Hatukutaki. Mzee Mshunga. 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 Hatukutaki.
Sasa mzee wangu, kuna wazo la biashara hapa. Kwa sababu bro alituma hela, alituma kama milioni 2.5 hivi. Na mimi na vikwenzi vya kibandani humo, akasema tufungue biashara. Lengo tufungue mambo ya.
Hatukutaki. Mzee Mshunga. Hatukutaki.
Yatakusha hayo. Hakuna lisilo na mwisho. Hayo yatakusha tu. Achana nayo.
Lakini baba, haya mambo yatasha nini lakini? Eti kwani tumekosa nini sasa watu?
Hayo Hayo yataisha hayo.
Hatukutaki. Mzee Mshunga. Hatukutaki. Mzee Mshunga. Hatukutaki. Mzee Mshunga.
Nahisi kama unaondoka. Washaondoka.
Mzee Mshunga baba, wasamee watoto wako, hawajui watendalo, waichome nyumba yako baba. Oh, baba ugonjwa wa macho. Oh, baba ugonjwa wa macho. Oh, baba ugonjwa wa macho. Oh, baba ugonjwa wa macho.
Umbea wa kumekucha.
Jamani mwanamke umbea kusutwa suna sana nyinyi.
Awe umezidi.
Basi sisemi kitu tena. Nilikuwa nataka niwape umbea lakini nanyamaza mdomo koma.
Ila tunaupenda.
Basi tu. Sio umesikia kama mzee Mshunga mchawi?
We.
Jamani, tuseme hamjasikia mnamuogopa. Mnamuogopa eh? Haya kama mnamuogopa lakini ndio nakwambieni sasa. Kwa taarifa ndio hiyo, mkae naye mbali jirani yenu. Hehe. Oh, hatari mjaluta mparamia vikuta duniani hayupo hela anatafuta akauze ufuta. Taji anapita.
Yaani yule mkaka. Na wewe babake mjinga ambaye unamtaja wewe. Unajua ni magwiji. Magwiji wote. Sasa jichanganye uje uyatimbe.
Nishachanganya.
Na nini?
Kaja kunitongoza.
Hey.
Kanitongoza ndiyo lakini nimemkatalia. Au nimekosea?
Wewe.
Hamtaki jamani, kile ninachosema hamniamini basi. Haya sawa basi kwaherini.
Haya. Salimia shemeji.
Shemeji huyo kwio wangapi?
Kika kutangaza mtoto wa.
Wewe?
Mama. Nipo nje.
Kulikoni tena?
Mbona nishangaa hivyo?
Sasa sikushangae wewe ujioni au umeamua kujizima data?
Nipoje?
Kwani Majalo? Unadhani hatujui kama familia yenu wachawi? Hususan wewe na baba yako.
Muni. Nilichokisikia nimekisikia sawa sawa au masikio yangu hayapo sawa?
Ulichokisikia ndo hicho hicho.
Labda uamue tu kujizima data.
Hivi mpaka wewe kweli unazungumza maneno hayo?
Sasa mimi nimekuwa nani mpaka nisiogope wachawi? Nimekuwa Gwajima mie? Aka, mimi mwenyewe naogopa wachawi. Ehe, haya. Ongea kilichokuleta.
Mimi nilikuwa nataka tuzungumze kidogo na maongezi na wewe.
Tena na mimi. He. Mwenzangu ongea hapa hapa. Uwezi ulipotokea ndo uondoke.
Hivi Muni, mbona sikuelewi?
Nilichokizungumza ndo hicho hicho. Mwenzangu, mimi na wachawi vitu viwili tofauti. Njia ulioingilia ndio utokee. Tena ukiondoka hata usirudi. Msije mkanitoa sadaka bure.
Kwa hiyo maneno yako yanamaanisha, si ndio? Kwamba mimi na baba yangu wachawi.
Sasa unadhani mimi hapa nakutania jamani? Mimi mwenyewe naogopa wachawi. Unitoe kwetu unipeleke huko. Ukanifanyeje mtoto watu? Ah, kama msije mkaenda kunitoa kafara bure.
Sawa. Asante sana, nimekuelewa.
Tena ukiondoka usirudi. Maana mimi na wachawi vitu viwili tofauti.
Oya mzee. Yaani hii unaiona mbele yako hapa ni serikali ya kijiji. Alafu hii serikali ni ya kujitegemea. Sio, umenielewa? Yaani kama utafanya maamuzi ya wewe mwenyewe kuondoka, basi sisi tutakulazimisha lazima uondoke hapa ndani. Hatuwezi kukaa na mzee yani mchawi, ueleweke, mimacho mekundu, alafu unazidi kutuletea watu wako wa ajabu, hatumielewi. Oya mzee, kama hujafanya maamuzi, sisi tutakulazimisha lazima uondoke. Oya, unanielewa mzee?
Sikia mzee wangu, hii ni kwa faida yako. Leo hii yani jioni hii, umndani usilale. Beba familia yako, tafuta pa kuelekea. Na kama utaforce kulala umndani, kitakacho wakuta wewe na familia yako yatakuwa mengine.
Oya mwanangu mwenye. Hilo neno si hatuwezi kuvumilia kukaa na watu kama hapa. Alafu huyu kiande tu, kiande kama viande wengine. Alafu huyu ni mzee, mzee kama wazee wengine. Oya, kasoro yao ni macho tu. Huyu mzee mchawi mwanangu. Oya, uhame we mzee, sisi tushachoka na wewe. Tunaelewana lakini.
Hivyo yani mzee wangu, wewe fanya kama nilivyokupanga.
Alafu sisi tunaongea yani unatuona kama vile yani. Oya, we mzee. Yaani wewe ni kiande kama kiande wengine, alafu ni mtoto laini, alafu jicho lako mimi siliogopi na kuwa nanyonyaga tu hayo macho.
Sikia mzee wangu, zingatia nilichokwambia. Tafuta sehemu ya kwenda, ni kwa usalama wako.
Oya we, takutafuna mimi. Niko ntawa wewe hapa.
Oya Romi, achana naye. Twenzetu hivi.
Vipi mzee wangu? Shida nini? Mbona kama hauko sawa?
Ni bora ulivyotokea. Hapo wamekuja wababe wa mtaa, wamekuja wameniletea vitisho hapa, wanasema kwamba nina familia yangu hapa nihame hapa, umenikunja kunja.
Unajua mzee wangu, hii hali ishakuwa mbaya sasa hivi. Huku nakuelekea tutazidi kuwa kwenye hali mbaya. Mimi tufanye jambo hapa. Haina haja kung'ang'ania kukaa hapa ndani. Kwa sababu tayari wana kijiji washaamua kututenga na kutengeneza mazingira magumu sana. Mimi nahisi tuingie ndani alafu tulijadili swala. Ikiwezekana bora tuhame tu moja kwa moja.
Ulimkumba baba, ukamkumba mama, ukamaliza na ndugu wote, mbona hauna simile? Na kwa nini mwagombana? Hili janga letu sote. Mungu Baba shusha nuru, tuokoe waja wako.
Masika, mambo?
Safi.
Mbona nishangaa hivyo?
Sijakujua nani mwenzangu, naona salamu nyingi.
Ah, Masika. Sasa mimi sio Okana. Mtoto wa mzee Mshunga. Okana TZ.
Okana. Ndio ulivyokuwa, yani mjini kumekupenda. Mimi nilizani Chris Brown.
Unanichorea tu wewe bwana. Au hii miwani ndio imekuzuzua labda. Eti. Vipi? We Masika. Hi? Ah, yule vipi? Todo. Father, your son is here. Shikamo. Vipi baba? Yaani nimetoka mjini nimekuchukulia mazawadi ya kutosha sana. Baba, mbona upo kinyonge sana? Kuna shida gani tena? Mzee wangu, mbona mimi sijakuzoea hivi sasa unataka kunitia unyonge? Sijali. Baba, kuna nini kinaendelea hapa? Mbona unashindwa kuelewa sasa? Sijakuzoea hivi kabisa babangu. Yaani huko nilipotoka nimekuchukulia mazawadi kibao mfaza. Ili begi unaloona lote ni la kwako hili.
Ni vizuri ulivyokuwa umekuja mwanangu, na matatizo yapo, nitakuelezea baadaye. Karibuni ndani. Mwanangu, tatizo kubwa lilikuweko hapa, mimi babako naambiwa mwanga mchawi,
Mchawi? Ah. Baba, ili jambo limekuja kujaje sasa? Yaani na kwa nini hasa uambie babangu mchawi? Yaani babangu mimi mchawi?
kwa sababu unaona macho yangu mekundu.
Ah. Baba, hebu niangalie mimi.
Mbona macho yako mekundu? Mfanya nini?
Mzee wangu, huu ni ugonjwa ambao umeingia sasa hivi. Yaani uko mjini takriban watu wote wameshaugua ugonjwa wa macho. Sasa nashangaa huko kwa nini wakwambie wewe mchawi? Hao ni watu wa aina gani sasa? Hii ni jamii gani baba hii?
Hao nani, ushirikina tu, hawana jingine.
Inawezekana. Na ndio maana wakati nakuja nilipishana na huyu nani huyu Masika huyu mtoto wa mzee Mararu. Akanikimbia kama mtu ambaye amewehuka.
Wote ni hao hao, wana imani za kishirikina.
Baba, hata mkweo aliugua ugonjwa kama huu, lakini sasa hivi amepona.
Ndiyo baba, usijali. Hata mimi niliumwa, lakini nimeenda kupata matibabu na hivi sasa macho yangu kama unavyoyaona.
Wapumbavu. Baba, huo ugonjwa unapoa. Na kwa vile nimeshakuja hapa, nitakupeleka hospitalini na utapata tiba.
Inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi baba, hakuna sababu tena kujiweka kinyonge kinyonge baba.
Inshallah.
Mimi sijakuzoea hivyo kamanda wangu.
Chokozi.
Chokozi wapi na wakati nimekuta umenyongea hapa bwana kamanda wangu.
Bwana we.
Naomba kwenda msalani.
Dakika moja baba. Umemwona mtoto?
Safi, safi, beautiful.
Zuena, unajua yanaendelea hapa mtaani?
Sijui kuna nini?
Unajua kama mzee Mchunga ni mchawi? Yeye na familia yake nzima. Isitoshe basi, mpaka yule kijana wake alotoka mjini kuja hapa kijijini. Ukimwona mkaka watu ni handsome ukijiingiza. Unajua ni mchawi eh?
Rukaya wewe. He, muogope Mungu wako. Astaghfiru basi. He, mzee Mchunga mchawi. Mbona mapi?
Tuseme wewe hapa kijijini hujasikia?
Ndo kwanza nakusikia. Mimi mnanijua mimi mtu wa ndani, ndo na mimi sipo mtaani, kutwa nipo ndani.
Isijekuwa umesikia alafu unanijejea. Hichi kijiji chote hichi hakuna asiyejua kama mzee Mshinda ni mchawi. Tena Zuena nakujua. Usije ukafika huko mbele ukakutana na watu ukasema mimi ndo nimekwambia. Aka mtoto watu sipo. Wewe sema tu hayo maneno umeyasikia kijijini, kama unataka kuhakikisha mimi sie cha usiku wa watu niache nitulie. Yule mzee namjua, namuogopa.
Sawa, mimi kuelewa, nitafumba mdomo wangu. Shida sio yetu. Sawa, lakini siamini mpaka nione. Mazali nipo hapa kijijini. Basi nitaona.
Mimi nikutakie safari njema, maana jikoni ndo nimeacha chungu kama unavyojua. Naogopa kuunguza nikaja nikashushiwa maneno.
Haya sawa, wewe nenda kapike.
Haya ndugu, mimi sikusindikizi.
Haya poa.
Mimi nadhani umekuja kipindi kibaya sana, na ujio wako utajutia katika maisha yako, kwa sababu sisi hapa kijijini tayari tunaona sisi wachawi na familia imetengwa kabisa. Mimi nesi ungeendelea kubaki town tu.
Mdogo, mimi kwanza sikuwa najua kinachoendelea huku nyumbani, lakini hata ningejua nisingeshindwa kuja, kwa sababu hii ni familia yangu mimi. Na kikubwa ambacho mimi nakiona bado ni kijiji hichi tu ambacho kina imani potofu, kwa sababu kwenye vijiji vingine huko watu wanaelewa, na hili janga sio kwamba ni la Zanzibar peke yake. Nope. Hii ni Tanzania nzima, na ni ugonjwa ambao unatibika na matibabu yake ni rahisi tu. Mimi nadhani kuna sababu za makusudi za mimi na wewe kuungana na kuwafahamisha watu juu ya janga hili, kwa sababu sisi ni wahanga ambao tayari tumeshatengwa na kijiji. Umenielewa mdogo? Tuwafahamishe kwamba huu ugonjwa unatibika na matibabu yake yapo. Acha sisi tuwe mabalozi wa hili.
Hivi unadhani watawezaje watu kutuamini sisi? Aliyakuwa tayari kwenye akili zao wanajua sisi ni wachawi. Mimi nahisi hapo ni kama kumpiga mbuzi gitaa, hawezi kutuamini.
Hiyo ni kweli, lakini mimi nadhani tunatakiwa kuchukua jitihada za makusudi za kuhakikisha tunatokomeza janga hili. Na kuhusu watu kututenga, hata mtume naye pia kuna watu walimwambia yeye sio mtume, lakini hakukata tamaa. Mdogo, naamini hili jambo tutalifanya na tutafanikiwa, na hapo tutakuwa tumeokoa kijiji na taifa zima.
Wewe vipi hai hai mwanangu, mimi nimetoka ndani huko tena.
Yaani leo mdogo wako ungenikosa.
Wewe mbona sikuelewi? Kuna nini?
Vizuri. Wakati ulivyoniambia nichukue madoo nipeleke huku bondeni kwa Makechala, nikatoka na zile ndoo nikapeleka. Wakati narudi sasa, Mungu akanambia ngoja nikuonyeshe wabaya katika kijiji chenu. Si nikakutana na nani huyu huyu huyu?
Nani?
Okana yule alikuwa mjini.
Ah, okay, anasemaje?
Nimekutana naye pale njia panda. Narudi zangu mwenyewe sina hili wala lile. Masika. Nani mwenzangu sijakujua. Mimi Okana. Okana, mtoto wa mzee Mshunga. Ah, Okana karibu. Haya za masiku tukasalimiana vizuri tu. Sasa sijui kaambua damu yangu ndio inafaa uko uchawini kwao, kasikia damu yangu tamu, ina kihalua halua. Ile kuvua miwani hivi kakaangu. Okana na yeye ni mchawi. Jicho jekundu kama kaniki. Yaani jicho nyanya. Nilichomuona bwana yule alichokuwa nacho chengine. Umeona humu? Ana meno kama ya mbwa mwitu, yamechongoka hivi ha. Yeye na yule mwingine sijui mkeo sijui mwanamke wake, lakini wote wachawi. Katika ile kumtizama hivi kumshangaa, nikajikuta napigwa na butwa hivi, nimekaa na muangalia, nashtuka hivi, kashika mkono wangu, mate anamtoka na ile meno yake anataka kunitafuna.
Ah, hapo ndo karibu. Oya, anakutishia mdogo wake mtaa, si ndio? Ajui mimi memba hapa mtaani, si ndio? Oya mwanangu, mimi nitafanya jambo unajua, alafu wewe mwenyewe utakuja kushangaa yani. Kwa nini bro kafanya hichi kitu unajua? Sawa? Nitang'oa hayo meno yao, sijui nitang'oa sijui na hayo macho mwanangu, utakuja kupika supu.
Hey, yani ndo nashtuka ile hivi, kanikamata mkono bado kidogo aning'ate. Rusha mkono huko ndo nikakimbia, nikarudi moja kwa moja. Sasa nimerudi wewe ndo sijakukuta.
Oya.
Na kwa nini mwagombana? Hili janga letu sote. Mungu Baba shusha nuru, tuokoe waja wako. Mzee Mshunga baba, wasamee watoto wako, hawajui watendalo, waichome nyumba yako baba. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho.
Alafu mwanangu mwenyewe. Oya. Kwa mwanangu wewe, kila siku tukipanga michongo mwanangu, unapita hivi, unapenya hivi, unafanya hivi. Yaani michongo yako mwanangu inakuwa ya kiwaki ya kiwaki, ueleweki kabisa mwanangu.
Sio kama nawakataa wanangu. Sema unakuta ratiba tu zinaingiliana. Mambo mengi mzee baba.
Leo nataka nimipange ndonga mwanangu. Yaani nampangilia mwanangu hizo oya, hizo pigo mwanangu, kodi za wapi unajua? Kodi za mbele hizo mwanangu. Sawa? Oya, kuna ishu moja. Nataka tuende kwa wale viwande wale. Leo usiku mwanangu tunatinga pale, alafu sisi tunafanya nini? Tunakwenda kuchoma kibanda cha yule mzee. Wanamuita nani yule mzee pale?
Mzee Mshunga.
Ya, mzee Mshunga, yes. Tunafika pale, tunachoma moto lile banda lake.
Yule mzee mbona anaabudu sana ushirikina mwanangu? Yaani yule mzee hajaona vitu vya kufanya, anaamua kurithisha wanawe uchawi tu.
Sana mwanangu. Oya we, alafu pia nasikia kuna sijui kitoto chake, sijui kina nani, sijui kinaitwa nani, mimi siwajui, atajua mwenyewe bana. Sawa, amekuja naye ana mijicho mekundu. Oya.
Yule mwanae aliokuwa town naye kashakuja.
Sasa nasikia nacho kiwizadi kile mwanangu.
Naye kashakuwa mchawi. Oya da. Oya mzee ana nini babu?
Oya, ile balaa tukiwa tuwateketeze na moto tu mwanangu, akifa wale fresh mwanangu tunaishi.
Sio mbaya mwanangu. Wale tuna timing night kali babu. Atoki mtu mle.
Wewe mwenyewe mwanangu unaishi na mimi. Wewe mwanangu, wewe kamanda, wewe kamanda.
Yaani usiku huu tunatoka mchome nyumba yake mzee Mshunga. Hivi mna ujasiri gani nyinyi? Isitoshe yupo na mwanawe sasa. Unajua kitu gani kitakachokuja kuendelea hapa?
Oya wewe kipochi manyoya. Oya we, usituzingue unajua mwanangu. Nizamu zako za oga si hatuzihitaji mwanangu. Sawa, tutakuja kukalisha sisi wenyewe unajua. Sawa?
Sema mwanangu nini? Nizamu zako za uoga punguza babu. Awe mchawi, awe jini, awe nani. Mimi naamini tukishakupiga kijiti kikiwa hapa, hakuna kuku yoyote anayesumbua. Kwanza mimi si andasi. Tunaanza hapa tunachoma kete za kutosha, tukitoka hapa tunaenda tunalipua mjengo.
Alafu nataka nikukumbushe sasa. Hakuna uchawi kwenye moto shehe. Hapo tunapangilia na kila mtu anakuwa na majukumu yake. Wewe na wewe, sawa, mnakuja na madumu ya mafuta. Alafu mimi mwenyewe nakuja na kibiriti. Mimi siko ntawa.
Sikiliza, kuhusu mafuta nyinyi msiwaze kabisa, yani msinipe mshirika wala nini.
Imeisha hii.
Kuna mzee fulani hivi, Honda yake inakuwa full tank anaipaki pale jioni. Mimi napita na kibomba tunachomoa waya faster.
Oya, imeisha hii. Imeisha hii.
Mafuta niachie mimi.
Imeisha hii.
Mafuta niachie mimi.
Twendeni.
Sema mzee baba, usije ukakimbia.
Waambie.
Nizamu zako za uoga uache.
Hebu niangalie. Kwa macho yako mekundu.
Mekundu.
Ndio, macho yako mekundu.
Yaani mimi hata sijai tokea nilipoamka ninashangaa macho ni yananiwasha. Alafu yanatoka tongo.
Yaani hilo jicho nyanya ambalo ulikuwa unalizungumzia wewe, ndio liko hapo unaliona hapo kwako.
Bwana bro, kuwa serious basi.
Ushawahi kuona mimi nikacheka cheka? Mimi nakwambia ukweli. Oh, jicho nyanya hilo mwanangu sielewi unajua. Wamejichanganya. Yaani safari hii wamejichanganya. Kama ni nyoka wamemkanyaga mkia ni kiki. Oya, mimi nafanya tukio leo. Yaani hii leo jioni ninayokuambia. Oya, mimi naenda kuwatia moto kibanda chao wote wale mwanangu, mimi nawapoteza.
Yaani hapo kwenye kukitia moto hapo hapo vizuri. Kwa sababu wale ndo chanzo cha matatizo yote hapa kijijini. Wale yani wale ndo wachawi wakuu. Sasa ukienda kukitia moto kibanda chao inakuwa ni kama ndo umeng'oa mzizi. Sema nini bro? Ah. Kabla kuona kutia moto kibanda chao kwa kule nyuma kule kwenye migomba, yule mzee na majogoo. Sasa mngechukua majogoo kwanza mkaleta huku, halafu mkatia kibanda moto.
Sasa unafikiri mimi target zangu nakoseaga? Sijawahi kukoseaga kwenye hilo. Oya, mimi nafanya tukio kweli alafu mwenyewe utashangaa yani. Sikiliza nikwambie, nikishafanya hilo jambo alafu mimi nakuchukua wewe hapo mwanangu mganga ko. Oya, mganga anafanya mambo yake pale, mwanangu umepoa, alafu ile baridi yani kiroho safi. Sijui tunaelewana. Siku nyingine nitakuja kupiga makofi ya kila rangi yani. Sawa, hebu tuweze tu ndani bwana.
Ugonjwa wa macho. Oh, baba ugonjwa wa macho. Oh, baba ugonjwa wa macho.
Wewe vipi? Mbona angalia kama hivyo?
Hiyo mijicho yako uioni?
Tena nini?
Imekuwa mekundu. Au umeanza tena?
Nimeanza kitu gani?
Tabia yako ya kuvuta bangi.
Oya, acha kunichalazia. Na siku karibu ya tatu sijatumia kitu. Alafu hapa nilipo nina rosto kinyama najizuia tu.
Sasa hiyo mijicho vipi?
Mekundu sana.
Sasa mpaka nakwambia unafikiri yamekuwa ya blue au mijicho mekundu.
Unajua toka natoka zangu hivi. Yaani macho yananifikicha kinyama yani. Yaani hapa ninavyokuambia yananiwasha. Hem, twende kanipe kioo kwanza.
Sasa upite ndani ukachukua hujui kinapokaa.
Imetimia saa 6 kamili za mchana. Ifuatayo sasa ni taarifa habari kutoka hapa Zan Culture FM Radio. Msomaji ni mimi Hassan Saidi. Kwanza ni muhtasari wake. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ali Haji Simai kwa kushirikiana na taasisi ya Mararu Film Production amewataka wananchi kuweza kuwa makini pamoja na kujikinga na mlipuko wa ugonjwa mpya wa macho unaojulikana kwa Red Eyes. Habari kamili. Zanzibar. Waziri wa Afya Mheshimiwa Ali Haji Simai kwa kushirikiana na taasisi ya Mararu Film Production amewataka wananchi kuweza kuwa makini pamoja na kujikinga na mlipuko wa ugonjwa mpya wa macho unaojulikana kwa Red Eyes. Ameyasema hayo wakati alipokuwa katika kikao chao cha kila mwisho wa mwezi na taasisi ya Mararu Film Production katika kuhakikisha mipango mikakati ya kiafya kwa wananchi inakuwa sawa. Amesema kuwa ugonjwa huu ulianza hivi karibuni jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambao unasababishwa na virusi au bakteria anayetokana na kiwambo cha mkojo conjunctivitis ndiyo chanzo kikuu cha macho mekundu. Mheshimiwa Ali Haji Simai ameendelea kusema kuwa dalili za macho mekundu au red eyes ni uwaridi wa macho ambao mwishowe unaongezeka hadi kuwa rangi nyekundu inayowaka na kutisha, kuwashwa mfululizo kwa mikwaruzo machoni, kutokwa na maji au nata kwenye macho, uhafifu wa mwanga na udhaifu wa kuona, uvimbe wa kope na muda mwingine hata maumivu kichwani na mwili. Pia amesisitiza wananchi kuchukua jitihada za kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo wa red eyes kwa kuacha kuwasiliana moja kwa moja na watu walioambukizwa au kugusa nyuso zilizoambukizwa na kuhakikisha usafi sehemu za macho, kunawa mikono mara kwa mara, kunawa uso kwa maji ya baridi baada ya kuona dalili za awali za red eyes, kutumia matone ya antibiotic kama inavyoelezwa na wataalamu wa afya kwa kuzingatia kwa makini matibabu yaliyowekwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Ali Haji Simai amesema kuwa kwa mujibu wa takwimu hadi sasa watu 4500 wamethibitishwa kuathirika na ugonjwa wa red eyes visiwani Zanzibar. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mararu Film Production ndugu Gharib Bilal Kasim ametilia mkazo kuwaona wataalamu wa afya kwa uchunguzi sahihi na kuacha kutumia dawa za asili kama matone ya mitishamba mara baada ya kuhisi dalili za ugonjwa huo. Na huo ndio mwisho wa kusomea taarifa habari kutoka hapa Zan Culture FM Radio. Mimi ni Hassan Saidi, nikutakie usikilizaji mwema. Asante.
Red Eyes ni hatari jama, ugonjwa watibika. Ukiwa nao kaa mbali sana, usije kuambukiza. Ulimkumba baba, ukamkumba mama, ukamaliza na ndugu wote, mbona hauna simile? Na kwa nini mwagombana? Hili janga letu sote. Mungu Baba shusha nuru, tuokoe waja wako. Mzee Mshunga baba, wasamee watoto wako, hawajui watendalo, waichome nyumba yako baba. Oh, baba e.
Romi.
Ugonjwa wa macho. Oh, baba e. Ugonjwa wa macho. Oh, baba e. Ugonjwa wa macho. Oh, baba e. Ugonjwa wa macho.
Ah, vipi brother?
Poa, karibuni.
Asante. Lakini kwanza nikupe pole sana
Asante sana.
kwa hichi ambacho kinaendelea. Ila pia tumepata msaada wa dawa kutoka kituo cha afya. Kwa hiyo tuko tunawasambazia ili muanze matibabu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kujali, na pia napenda tusameane kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu hatukupata elimu mapema. Kwa hiyo na ndio maana zikawa purukushani ziko nyingi, ila tusameane sana.
Sawa, hiyo utakuwa unatumia wewe pamoja na mdogo wako, lakini pia jitahidi kunawa uso mara kwa mara, na itapendeza uko na uso kwa maji baridi. Sawa,
Majalo. Asante sana kaka. Asante sana.
hamna shida. Basi sawa, kwa pole.
Bless.
Red eyes ni hatari jama, ugonjwa watibika. Ukiwa nao kaa mbali sana, usije kuambukiza. Ulimkumba baba, ukamkumba mama, ukamaliza na ndugu wote, mbona hauna simile? Na kwa nini mwagombana? Hili janga letu sote. Mungu Baba shusha nuru, tuokoe waja wako. Mzee Mshunga baba, wasamee watoto wako, hawajui watendalo, waichome nyumba yako baba. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho. Oh, baba e, ugonjwa wa macho.
Kwa majina naitwa Masud Zahar Mohamed almaarufu Majalo Zanjibari. Nipo hapa kwa ajili ya kuelezea idea ya Red Eyes ilivyokuja.
Kwa jina naitwa Isaac Samjuma, kwa jina la sanaa natumia kama Aksampires.
Binafsi tulikuwa tuko zetu location, tuna shoot movie zetu za kawaida, kwa sababu lengo ni kushoot movie ili kuwaletea mashabiki movie muzione. Wakati tupo location, kwa bahati mbaya kuna mwenzetu mmoja akaanza kuumwa na ugonjwa.
Lakini kwa bahati nzuri, wakati tunapitia pitia
Mjini, watu wameanza kuumwaumwa, lakini vile vile Tanzania bara watu wameanza kuumwaumwa. Kwa hiyo kila leo tunapata habari huyu kaumwa, huyu kaumwa, huyu kaumwa, huyu. Lakini wakati tuko location shamba, ghafla kuna mwenzetu akopata ugonjwa wa macho.
tukarudi camp. Baada ya kurudi camp,
Ugonjwa ambao macho yanakuwa mekundu. Macho yanakuwa mekundu, lakini pia unakuwa unafanya tongo mara kwa mara, unakuta tongo, lakini wengine macho yanavimba kwa sababu alianzia mmoja, kuanzia mmoja ikaenda siku ya pili yake akaja mwingine mtu wa pili. Kwa kwenye crew yetu ikawa kuna watu wawili ambao wanaumwa na ugonjwa wa hizi red eyes, yani kufanya macho mekundu.
kwa bahati nzuri tukakaa na director wetu Majalo, naye ni miongoni mwa hao hao waliopata huo ugonjwa, na kuna baadhi ya wasanii wengine nao walipata ugonjwa huo huo.
Kwa hiyo tukaamua kufanya hii kwa sababu sisi ni wasanii na siku zote kazi ya msanii ni kuelimisha jamii, lakini vile vile kuburudisha jamii. Kwa hiyo tukaona acha tuchukue nafasi yetu kwa ajili ya kuielimisha jamii, kwa sababu kiupande fulani tunaweza kusema ugonjwa kidogo umekuwa kama ni janga, yes, kama janga tu.
Tunashukuru imeenda salama na tunatarajia kuimalizia pia salama. Ila kwako wewe mpenzi wetu wa Jamaica Studio, tunakuomba sana utupe support yako, maana sisi bila wewe hatuwezi kufanya kazi.
Pia naweza kusema kwa tutoe fursa. Tunapenda kutoa fursa kwa watu wote ambao wanahitaji kuigiza. Ukiwa wewe muigizaji ama sio muigizaji, ukijisi unahitaji kuigiza, tumefungua dirisha dogo la kufanya usajili wa waigizaji. Unaweza kututafuta kupitia namba zetu ambazo unaziona hapo, hizo zinapatikana WhatsApp, lakini vile vile unaweza kutumia SMS kawaida, lakini pia unaweza kutupigia simu anytime, tunapatikana. Ukihitaji kuigiza, sisi tupo kwa ajili yako. Tunawakaribisha watu Jamaica Studio. Sisi tuko location bado, yaani kawaida yetu tuna shoot kila siku, sisi tunataka kushoot. Hivi ninavyoongea nawe tupo location tuna shoot. So ukijihisi unahitaji kuigiza, basi nafasi ziko wazi, tutafute, sisi tutakupokea. Karibu Jamaica Studio, tupo kwa ajili yenu. Asanteni kwa support zenu, tunawapenda sana. One love.
Red eyes ni hatari jama, ugonjwa watibika. Ukiwa nao kaa mbali sana, usije kuambukiza. Ulimkumba baba, ukamkumba mama, ukamaliza na ndugu wote, mbona hauna simile? Na kwa nini mwagombana? Hili janga letu sote. Mungu Baba shusha nuru, tuokoe waja wako. Mzee Mshunga baba, wasamee watoto wako, hawajui watendalo, waichome nyumba yako baba.